Yawe na bikamwa, sembola loboko na yo, bato nyonso bamona yango, bakumisa kombo na yo. Yawe nabika,
Yawe na bikamwa
sembola loboko na yo, bato nyonso bamona yango,
bato nyonso bamona yango bakumisa kombo na yo.
bakumisa kombo yo. Belela, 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 belela e.
Nzambe na bikamwa.
Belela e, belela e. Yo belela, belela, belela e. Oh belela e, belela e. Oh belela, belela, belela e. Oh belela e, belela e. Eliya belelaki Yawe.
Nabikamwa.
Belela e, belela e.
Nzambe nabikamwa.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Amen, amen, amen.
Tunashukuru Mungu kupata na nafasi tena
We thank God to get an opportunity again
ya kuweza kusimama mbele zenu.
to stand before you.
Hatusimami kwa sababu sisi tunajua kuliko nyinyi.
We are not standing because we know more than you.
Najua kwamba kuna wengine wanaotuzidi,
And I know there are people who know more than us.
lakini imempendeza Mungu kwamba nisimame mbele zako.
But it pleased God that I should stand before you.
Ningependa kusema tu kwa kanisa kwamba Mama Ani Swedi hayuko pale kwenye mlienda kumuona kwa Mama Raele, alirudi kwake.
Amen, amen, amen. I just wanted to inform the church that Mama is no longer at her sister's, but she went back to her own house. Amen.
Jambo la pili ningeliomba kanisa,
And the second thing I would ask the church,
wakati ambako anayekuja kuhitimisha ibada,
whoever who's coming to lead the service,
ule wa mwisho anakuja kufunga ibada,
the one who comes to pray the last prayer for the service, when they tell us to pray,
akituambia tuombe, tuombe, lakini privilege ni yeye anapaswa kuwa na sauti ya juu yetu sisi wote.
let us pray. But also, the privilege, he has to have the higher voice than all of us.
Na wakati ambako anaposema sasa nataka mimi kuhitimisha, nataka mimi kufunga,
And when he says, I want to end the prayer,
sisi wote lazima tukae kimya
we all have to be quiet
ili kusudi aachilie zile baraka za Mungu.
so that he can release the blessing from God. Amen.
Ndivyo Mungu alikuwa anamwambia Musa
And that's how God was telling Moses
maelekezo ya Haruni gisi atafanya kubariki watu wa Mungu.
how he will instruct Aaron so he can lead his people.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Praise the name of Jesus.
Jambo la pili ambalo ningependa kukuambia,
The second thing that I wanted to tell you,
maandiko yanasema kwamba Daudi akaokota mawe matano.
the Bible says that David picked 5 stones.
Lakini wangapi wanakumbuka lile jiwe ili lende Daudi alitumia nini?
And how many people remember what did David use to throw those stones?
Ule mjareti, mbona Biblia ituambia aliuokota?
But why they didn't tell us that he picked up the equipment that he used for the stone? Amen.
Daudi hakuokota
David did not pick up the weapon
kwa sababu ile kombeo ilikuwa kitendea kazi cha uchungaji wake.
because he had already that with him, working with it.
Si mnaona wachungaji wa kondoo wa ng'ombe wanatembea na mbwa.
And you see the shepherd always walked with dogs.
Ule mbwa kazi yake, kama mbuzi wala kondoo ama ng'ombe ameenda njia ambayo ni tofauti.
The dog's job is that either the sheep, goat, or cow goes a different path.
Kwa hiyo ule mbwa kazi yake ni kwenda kumrudisha ule ng'ombe.
So the dog will go around so they can return the animal back.
Sasa katika uchungaji wa Kipalestina
But now in the shepherd of Palestinians, they did not have dogs.
hawakuwa na mbwa, walikuwa na ile manati.
They had, amen. Amen.
Sasa
And now,
kama kondoo anaenda njia anataka kupotea,
so when a goat wants to disappear or go another path,
kwa hiyo mchungaji anatupa jiwe, anatumia ile manati.
so the shepherd will use that weapon so that he can throw the stone.
Lakini lengo kubwa,
But the main purpose is
jiwe lisimpate kondoo,
so that the stone cannot hit the sheep.
kwa sababu kama linampata kondoo kumgongo wala kukichwa,
Because if the stone hits the sheep on the back or on the head,
matokeo yake ya kondoo ataongeza vitesi ya kuendelea kwenye alikuwa amepotelea.
it means now it's going to move, make the sheep go forward, go to be lost again.
Samahani mama, usimame hivi mbele yangu.
Amen. Amen.
Kwa hiyo mchungaji alikuwa anapaswa kuwa na shabaha
So the shepherd had a purpose
ya kutupa jiwe lianguke mbele ya kondoo.
that he would throw the stone so that the stone can fall in front of the sheep.
Kwa hiyo huyu kondoo kama yuko anapotea njia hii,
So when the sheep is getting lost to this path,
akiona jiwe linaanguka mbele yake,
when the sheep will see the stone in front of him,
anaelewa lugha ya mchungaji wake kwamba huku kwa nyuma naenda siko.
he will listen to the message of his shepherd that don't go forward where you're going.
Anafika anageuka.
And that the sheep will turn around.
Ninaposimama hapa,
Whenever I'm standing here,
ninakuja na jiwe.
I'm coming with a stone.
Wakati Daudi
When David,
alienda kupambana na Goliati,
when he went to fort Goliath,
Goliati alikuwa ni adui.
Goliath, he was an enemy.
Ndiyo maana Daudi alitupa jiwe la kumlenga,
And that's why David, that he threw the stone is exactly towards him.
lakini kwa kondoo hakukuwa nafanza hivyo.
But to the sheep, he wouldn't throw it directly to them.
Kondoo alijua lugha.
The sheep knew the language.
Wakati ninasimama hapa
Whenever I'm standing here, or whoever who stands here, I'm coming with a word that to make you return.
ama mwingine anasimama, ninakuja na neno ni la kukurudisha. Ukipenda usiseme amesa mimi nahubiri,
Either you like it, don't say amen when I'm preaching.
ukitaka usipige makofi,
Even if you don't clap your hands.
maana hii haiko ndicho chenye ninalenga sana.
But that's not my purpose mostly.
Ninapoambiwa nitahubiri, ninamtafuta Mungu kwa maombi, anaambia nisimame na nini.
When they're telling me to preach, I seek God in prayer to tell me what should I stand with.
Kwa hiyo faida yangu sio makofi nitapigiwa, lakini ni kondoo wa Bwana arudi kwenye njia.
So my profit is not the clapping that people clap for me. It's for the sheep to turn back to God.
Kwa hiyo kuna mambo mawili.
So there are two things.
Nitatuma jiwe, sio la kukuumiza uendelee na kupotea,
When I'll throw the stone, it's not to hit you so that you can go forward and get lost.
lakini ili na wewe uweze kurudi ni mpaka uelewe sauti ya mchungaji wako.
So that for you to come back, and now you have to understand the language of your shepherd.
Kuko offering ya profete sijui ya injili.
There is an offering for a prophet or for the evangelist.
Kama unataka kunipa utanifuata kule ku parking, hapana hapa.
If you want to offer to me, don't give it to me, give it me to the parking lot.
Hapa nataka unikazie macho
Here, I want you to focus on me and tell God,
na umuombee Bwana nisaidie kurudi kwenye njia yako.
help me so I can go back to your path.
Watu wa Mungu, tumepewa kuishi mara moja katika huyu mwili,
People of God, we have been given only one chance to live in this body.
na wakati tungali chini ya jua,
And whenever we're still under the sun, anything can happen.
lolote linaweza likatokea. Ayatollah Khomeini,
Ayatollah,
Ayatollah Khomeini ule wa Iran
or the leader of Iran,
alikuwa ndiye iko juu
he was really high priest there
katika ule ukanda wote.
among everybody there.
Hivi tuko tunaongea, mwili wake uko mfrigo.
But now that we're talking, that his body is in the morgue.
Rais wa Venezuela alikuwa na akisema neno lake ndio lilikuwa la maamuzi ndani ya nchi.
The president of Venezuela, he had when he speaks, that his words were the judgment in the country.
Leo
And today,
akitaka hata kutoka nje ni kuomba ruhusa.
and now when he wants to leave outside, he has to ask permission.
Wanambeba mahakamani, anafungwa pingu.
They're taking him to court already out with chains.
Hakukuwa na wazia kama jambo lile linaweza tokea maisha.
He did not know that this thing could happen to his life.
Kitu moja ya kujivunia maisha, relation ulio nayo na Kristo.
One thing that you have to be proud of is the relationship that you have with Christ.
Vingine vyote vinaweza kukudecevoir.
Everything else, it will disappoint you.
Unaona jinsi unapitaka.
You see how you pass.
Ukipita kwako hautapita bila kujiangalia mkio.
When you pass at your place, you not pass, not go through until you look in the mirror.
Ni sababu ungali unavala blouse na kamata.
When you wear something and it looks good on you.
Lakini kuna wakati mwili unaweza kukudecevoir.
But there's a time where the body will disappoint you.
Hata hicho kioo unakifunika kitambaa juu hautaki kujiona.
Even the mirror, you cover it because you don't want to see yourself.
Na wakati huyo yawezekana wengi wakaenda mbali na wewe, lakini kuna umoja,
And that time, maybe a lot of people, they can go far away from you. But there's one, him.
yeye mkiwa na relation
Him, if you have a good relationship with him,
hata kwa dakika ya mwisho.
he will not leave you until the last minute.
Kwa hiyo ndio maana niko nakuja kukutia moyo
And that's why I'm coming to encourage you,
ili uweze kuelewa lugha ya Mungu, uelewe lugha ya Yesu kwamba anakutafuta na ananitafuta.
so that you can understand the language of God. To understand the language of Jesus that is searching for you, searching for me.
Maandiko yanasema wakati Daudi alipotenda dhambi,
The scripture says that when David, when he committed sin,
akamuitisha Uria.
and he called Uriah back,
Daudi iko anafanya jinsi ya kufunika dhambi.
David was trying to cover his sin.
Anamwambia Uria, wende ulale kwako.
And he told Uriah, go back and sleep at your home.
Daudi anakutana, anasikia Uria alilala mlupango.
And now David heard that Uriah slept in the backyard.
Daudi hakuelewa lugha ya Mungu kwamba Mungu uko anamwambia ishia hapo.
David did not understand the language of God. He's not saying that God is telling him, stop right here.
Anamkunywisha pombe.
And he made him drunk.
Mtu mwenye kunywa pombe anapoteza akili.
Somebody who's drunk, they lose their conscience.
Anamwambia wende ulale na mke wako.
And he told him, go and sleep with your wife.
Lakini hivi vyote Daudi hakukuwa anavifanya kwa upendo.
But all this, David was not doing it in love.
Alikuwa anataka kufunika dhambi.
He wanted to cover sin.
Anakuwa kushituka, wanamwambia Uria kuenda kwake.
And now he was surprised to be told that Uriah did not sleep with his wife.
Daudi hakuelewa lugha ya Mungu kwamba Mungu iko anamwambia ishia hapo, mwana wa Mungu.
David did not understand the language of God, that God is telling him that stop right here, child of God.
Samsoni hakuelewa lugha ya Mungu.
Samson, he did not understand the language of God.
Hakuelewa lugha ya Mungu.
He did not understand the language of God.
Delila anamtia kwenye mapaja.
Delilah put him on the lap.
Mtu aliyeletwa kwa sababu ya kusauve
As somebody who was brought to serve people, the children of Israel.
taifa la Israeli, anajikuta kumapaja ya mwanamke kahaba.
And now he found himself on the lap of a prostitute.
Na kila wakati aseme Samsoni, Wafilisti wanakuja,
And every time, they'll tell him, Samson, wake up, the Philistines are here.
aseme akiamka vinakatika.
And when he wake up, he will break things.
Hakuelewa kwamba Mungu iko anamwambia nini.
He did not understand what God was telling him.
Siku moja alilala kunyumba ya kahaba.
One day he slept at the house of a prostitute.
Watu wakajua kwamba amelala mnyumba ya kahaba.
And people knew that he slept in that house.
Wakafunga mlango wa entrée ya quartier.
And they blocked the house at the door of the area or the town.
Wakisema leo ndio mwisho wake.
And they said, today is his last day.
Samsoni akaamka.
And when Samson woke up,
Unajua sio vyepesi Mungu amwache aliye wake.
tell you, it's not easy for God to leave his own.
Mungu atatumia njia ambazo wewe peke itafika wakati uitwe gisi wanasemaga umekuwa shindikana.
God will use that you yourself at a time and to be very, very stubborn.
Samsoni akaamka, anatoka mnyumba ya kahaba, akakuta mlango wa quartier wameufunga.
And Samson woke up and he came out from the house of a prostitute, and he found the gate of the city was blocked.
Samsoni akanyanyua ule mlango, akautia kwenye kichwa, akapanda nao mlimani akatoka.
Samson pulled out the door and he put it on his head, and he went with it at the mountain and left.
Anatoka mnyumba ya kahaba, lakini vinaendeka, mlango unaongoka.
While leaving the house of a prostitute, but he was able to lift up the door.
Unaweza kuwa unafanya na hubiri vinaendeka, naomba ni vinaendeka, ninaweza kuchuruza vikaendeka, ninapata kazi vinaendeka, lakini ndani yangu ninajijua ya kwamba siko sawa na Mungu.
You can be able to do, and you are preaching, it's going well. You are praying, it's looking good. I can sell and it's looking good. I find a job, it's looking good. But inside myself, I know that I'm not good with God.
Samsoni alijua hata ninanyanyua mlango, sitoki kanisani, natoka kwa kahaba.
Samson knew, even I'm taking out the door. I'm not coming out from the church, but I'm coming out from a prostitute.
Kwa hiyo kitu kitakudanganya ni sababu ungali unaona vinaendeka, lakini usijue kwamba lugha ya Mungu, Mungu anasema mtoto, nikikuacha mimi nani atakuokota?
So what will lie to you? It's because you see things are looking good. But now you knowing the language of God, God is saying that a child, if I leave you, who will pick you up?
Kumbe acha nifanye njia zote urudie.
Now let me look all the ways so you can come back.
Wana wa Mungu, mtu yoyote atakutia moyo ndani ya dhambi hakutakii mema.
Children of God, anybody that will encourage you in sin, they don't wish you good.
Nyoka Alimwambia Hawa,
The snake told Eve that when you eat, you're not going to die.
mkikula hamtakufa. Walipoamini, walipokubali, siku hiyo mara ya kwanza mu maisha yao wanajikuta wako utupu.
And when they believed that, when they accepted that, the same day, the first time in their life, they found themselves naked.
Dhambi haituachi salama.
Sin does not leave us at peace.
Na ndiyo makanisa programu zinaendelea na mambo mengine, mabishope wanabarikiwa na wengine na hivi na hivi, vyombo vinanunuliwa vya gharama, lakini makanisa yako utupu,
And that's why the churches, the program continues, and other things. The bishop are being blessed, and all this and all that. The instruments are bought, but very expensive. But the church is naked because sin
sababu dhambi imewekwa, imekaribishwa.
has been welcomed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Usione vinaendeka leo,
Do not see that things are going good today.
usione vinaendeka leo,
Do not see things are going good today.
usione vinaendeka.
Do not see that things are good today, my beloved.
Ndugu yangu, hivi niko naongea, kama Roho wa Mungu iko na wewe,
How I'm saying here, if the Spirit of God is with you,
najua iko na kuongelesha.
I know he's talking to you.
Kuna sehemu hauko sawa, kuna sehemu siko sawa.
There's a place where you are not good. There's a place where I'm not good.
Mbele za Bwana hatutafuti maavoka,
Before the Lord, we are not looking for lawyers.
hatutafuti majaji, tunahitaji tu kujisalimisha,
We are not looking for judges. We need only to confess or to go before him.
kisema Bwana, nimeenda mbali na wewe.
To say that, God, I went far away from you.
Hata kama ninaona viko vinaendeka,
Even though I'm seeing things are going good.
hata ninaona vinaendeka.
Even when I'm seeing things are going good.
Hata Samsoni alinyanyua mlango,
Even Samson took the door,
lakini anatoka mnyumba ya kahaba.
but he came out from a prostitute house.
Elewa lugha ya Mungu, elewa lugha ya Mungu.
Understand the language of Jesus. Understand the language of God.
Kama wewe ni kondoo wa Bwana, unaweza ukapotea, lakini ukiliona jiwe limeanguka kwa mbele,
If you are the sheep of God, you can be lost. But when you see the stone in front of you, you will say,
utasema Bwana wa kondoo anasema
and you say that the owner of the sheep is saying that where I am going is not good.
huku kwenye ninaelekea viendei, ngoja nirudie.
Let me return.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Amen, amen.
Ujumbe wetu ni ule tulianza
Our message is the one that we started last week.
wiki jana, ujumbe ambao unasema juu kumfuata Yesu, kwamba unaweza kubarikiwa, unaweza ukabarikiwa.
The message that says to follow Christ, that you can be blessed. You can be blessed.
Kuna watu waliponywa magonjwa na hawamjui Yesu.
There were people who were healed from sickness and they don't know Jesus.
Mfano yule kipofu, wakati Yesu alimponya,
An example of the blind man, when Jesus healed him,
Biblia inaniambia aseme Yesu alimkuta hekaluni,
the Bible tells me that Jesus found him in the temple and they took him outside
wamemtoa nje, akauliza,
and they asked him
wewe unamwamini mwana wa Adamu?
that, do you believe in the Son of Man, Son of God?
Aseme ni nani Bwana?
And who is the Lord?
Lakini hapo alishapona.
And there he was healed already.
Kwa hiyo uponyaji sio wokovu,
So healing is not salvation.
miujiza sio wokovu.
Miracles is not salvation.
Miujiza Bwana anaweza itumia ili tuamini kwamba yeye yuko na tumpe maisha yetu.
God can use miracles so we can believe that he's there and to give him our life.
Hili ndilo lengo kubwa, hii ndiyo sababu kubwa, watu wa Mungu.
And this is the big purpose. This is a big reason, people of God.
Katika haya mafundisho utaverify kwamba Yesu uliyempokea ndiye yeye, kwa sababu kwenye Matendo ya Mitume
In these teachings, you will verify that Jesus that you received, is he the one? Because in the book of Acts,
kuna Bar Yesu,
there is a person called Bar Jesus.
naye alikuwa
And he was also,
Bar Yesu, lakini
there was a person called Bar Jesus.
alikuwa mchawi.
He was a witch doctor or a witch.
Kwa hiyo katika haya mafundisho
In these teachings,
utaangalia kama
you will see
uliyempokea ni yeye.
the one that you receive, is he the one?
Nataka tuende kwa haraka, maana nitakuwa na mambo machache ya kuonesha.
We're going to go forward because I have few things to show.
Tunataka kuingia kwenye Injili ya Luka.
We're going to go in the book of Luke.
Tulisema wiki jana ya kwamba Luka hakukuwa Myahudi,
We read last time that Luke was not a Jew.
alikuwa Myunani,
He was a Gentile.
naye alimfuata Paulo.
And he followed Paul.
Na huyu Luka aliandika Matendo ya Mitume na Injili ya Luka.
And this Luke, he wrote the book of Acts and the book of Luke.
Na kifo chake Inasemekana alifungwa
And his death It says that he was arrested
na baadaye wakamnyonga kwenye mti wa zeituni.
and then they hanged him on the olive tree.
Amen.
Amen.
Yaani ninabarikiwa na watu kama hawa, maana yake wanatuhubiri chenye wao wenyewe wameishi,
I'm really blessed people like this, that they are preaching to us that what they lived.
na ndiyo maana injili yao ilizaa matunda mengi kwa Bwana.
And that's how their gospel, that it grew a lot of fruit to God.
Hata nihubiri nipige kilibitre, kama ninahubiri vyenye mimi mwenyewe siishi,
Even when I preach, that I do flips here. If I'm preaching what I don't live,
Roho Mtakatifu hawezi sapoti maneno yangu.
the Holy Spirit cannot support my words.
Amen.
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 Mnajua Mariamu,
You know Mary,
sababu
the reason
ya maji kugeuka divai,
for the water to turn into wine,
chanzo ilikuwa ni yeye.
the first thing was him.
Kumbukeni Mariamu katika mwili alikuwa mama yake na Yesu,
Remember, Mary in physical was the mother of Jesus.
lakini saa alimwendea Yesu, Yesu alimwambia aseme, mama,
But when he went to Jesus, and Jesus told her, he said, Mother, what do I have with you?
tuna nini na wewe? Ewe mwanamke,
You woman,
saa yangu bado.
my time is not yet.
Mariamu hakutumia autorite ya mzazi,
Mary did not use the authority of a mother or a parent.
alimjua kwenye sanse nyingine huyu,
She knew him on a different level.
akajua huyu anaheshimu neno lake kuliko jina lake.
She knew that this person, that he obeys his words more than his life.
Mariamu akageuka akaenda akawaambia watu watumishi
And Mary, she turned. And she went to tell the servants,
lolote atakalowaambia.
whatever he says to you.
Kwa hiyo wale watumishi wakasema, ikiwa huyu ni mama yake na nene alimwambia analitii, sisi ni wanani akituambia?
So these servants, they said, if this is the mother, and whatever she said, he's saying she, and whatever he tells her she does, who are we?
Kwa hiyo Mariamu alikuwa modele kwanza,
So Mary was an example first,
sababu haikukuwa virahisi Yesu tu asimame awaambie mutie maji kwenye ile mabalasa.
because it wasn't easy for Jesus to stand up and to tell them.
Ilikuwa vyombo vya kunawia miguu,
He said, take the water and put into those vessels because they were dirty ones.
alafu yale maji yapelekwe kwenye sherehe.
And for that water to be taken to the high table, it wasn't very easy.
Isingekuwa vyepesi, lakini Mariamu aliprepare mioyo yao na wao wakamuona yuko mfano.
But Mary, she prepared their heart, and they saw that she was an example.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Hivi ndivyo neno la Mungu linatumika.
That's how the word of God works.
Kama wewe, kama mimi mwenyewe,
If myself,
sitokuwa example wa lile ninalosema.
I'm not going to be an example of whatever I'm saying.
Paulo anasema wakati alishaponya wagonjwa, wakati wanamuita yeye ni Mungu, akasema
Paul says, when he healed sick people, when they called him that he was God, he said, no, no, no.
mimi mwenyewe ninautesa mwili wangu ili kusudi nisije nikawahubiri wengine, alafu mimi mwenyewe kesho nikawa wa kukataliwa.
Me, myself, that I suffer my body so that I cannot preach people and myself for tomorrow to be denied. Amen.
Injili ya Luka,
The book of Luke.
Luka sura ile ya 9.
Luke,
Nitaomba Papa Valerie.
I'll ask Papa Valerie.
Tunataka kuongea juu ya watu watatu
We want to talk about three people.
waliotaka kumfuata Yesu.
The ones who wanted to follow Christ.
Sura ya 9 Papa.
Chapter 9.
Soma mstari wa 57.
57.
Kitabu ni Luka 9
Utabakia hapo hapo Papa.
You're just going to stay right there.
na 57.
Ndiyo.
Maandiko yanasema, walipokuwa njiani wakienda, mtu mmoja akamwambia Yesu,
Walipokuwa njiani wakienda, mtu mmoja akamwambia Yesu,
nitakufuata popote utakakoenda.
nitakufuata popote utakapoenda.
58.
58.
Yesu akajibu,
Ili ni ombi la mtu.
This is a prayer request to somebody.
Sasa aliyeombwa anajibu,
And now the one who was being asked, he answered.
anamwambia hivi,
And he's telling him this.
mbweha wana mapango, nao ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kulaza kichwa chake.
mbweha, ndiyo, ndiyo, Simama hapo Papa.
Just stand right there.
Wangapi wanakubaliana kwamba Yesu hakuwa nafasi ya kulala?
Who accept that Jesus did not have a place to sleep?
Yesu alikuwa analala nje.
Was he sleeping outside?
Wende uchunguze injili yako.
Go and look at yourself.
Kuna waliomuomba tunataka tuone kwenye unakaa. Alifanya nini? Aliwabeba.
There are people who asked Jesus, we want to see where you sleep. He took them.
Kwenye Injili ya Yohana hatutasema.
In the book of John, we're not going to read that place.
Swali ambalo Yesu anamwambia,
And now the question that Jesus is asking, he's not talking about a place to sleep.
hazungumzii habari za kulala, hazungumzii habari za nyumba, anamuonesha gharama ya kumfuata Yesu,
He's not talking about a house. He was showing him the cost of following Jesus.
kwamba asianze kumfuata na kucomplain,
That you shouldn't follow Christ and complaining.
kwamba kama akiamua kumfuata
That when you decide to follow him,
Yesu kwa hili ombi la huyu ndugu,
in this request of this man,
Yesu hakumwambia ndio wala hapana.
Jesus did not tell him yes or no.
Lakini Yesu alimpa calculatrice ye mwenyewe afanye hesabu
But Jesus gave him a calculator for him to make the calculation on the cost that he's going to follow Jesus.
ya gharama ya kumfuata Yesu. Akamwambia, aseme sikiliza, unataka kunifuata?
And he told him that, listen, you want to follow me?
Mbweha, mbweha na ndege, sikia wanyama, aseme wana sehemu ya kukaa.
That fox and birds, look at the animals. He said they have place to stay.
Lakini unayetaka kumfuata,
But whoever you want to follow Jesus, you want to follow him,
unayetaka kumfuata, hata ye mwenyewe hana pa kulaza kichwa.
even himself, he doesn't have a place to put his head.
Swali linakuja sasa, huyu mtu akimfuata Yesu ameamua kufuata nini sasa?
The question is coming. This person, when they follow Jesus, what are they following?
Maana yake ni kumfuata.
The meaning is to follow him,
Nimeona kilicho au-delà ya hiyo nyumba na gari na vingine.
that I'm seeing beyond the houses and everything else.
Nikikufuata wewe na kufuata sababu kwako kuna uzima wa milele.
If I follow you, I'm following because in you there's eternal life.
Ndicho ambacho Yesu alikuwa anamwambia, unataka kunifuata?
And that's what Jesus was telling him. You want to follow me?
Gharama.
The cost.
Kumbuka kichwa cha neno ni kuna gharama ya kulipa ya kumfuata Yesu.
Remember, the theme, there's a cost to follow Jesus.
Na leo ni sehemu ya pili.
And today's the second part.
Ni kama ile ile.
And it's like the same one.
Mtu wa pili, Papa Valeri, nitaongelea kwa hao watu.
I'm going to talk about these people, the second person, the second person, the second person.
Mtu wa pili. Mtu wa pili.
Kitabu ni Luka
Kwenye sura ya 9 mstari wa 59.
59 inasema.
59. 59.
59.
9:59. Ndiyo.
Yesu akamwambia mtu mwingine,
Yesu akamwambia mtu mwingine,
Amen.
nifuate.
Aseme wewe nifuate.
And he told him, follow me.
Mtu huyo akamjibu, Bwana, niruhusu kwanza nikamzike baba yangu.
Huyu mtu akamwambia Yesu, aseme Bwana, uniruhusu kwanza Aseme uniruhusu kwanza nikamzike baba yangu.
He said, allow me so I can go and bury my father.
60.
60. Sasa huyu mtu anamwambia Yesu,
This person is telling Jesus.
nia ninayo, wito wako.
He said, I have the desire, the calling.
Wa kwanza yeye ndiye alimuomba Yesu.
The first one is the one who asked Jesus.
Wa pili Yesu ndo anamuita.
The second person, Jesus is the one calling them.
Akasema wito, sauti yako ninaisikia na mimi napenda nikufuate, lakini unanikuta kuko circumstance moja inaweza kuniziwia.
He said, your voice, I hear it. And I want to follow you. But you find me, there's a situation that is stopping me.
Hivi unaniambia leo ni siku ya kumzika baba yangu, niko tayari kukufuata Mama Biza, niko tayari kukufuata, lakini ninakuomba ombi moja,
Now that you are telling me, today is a day to bury my father. I'm ready to follow you, Mama Biza. I am very ready to follow you. But I'm asking one request.
nende nikamzike kwanza baba yangu,
Let me go and bury my father first, so that this blockage can leave my path.
hiki kiziwizi kitoke munjia, tusianze safari na wewe
I don't want to follow this path with you.
alafu babaki wananitafuta.
And then now they're searching for me.
Yesu anamjibia nini?
60. Yesu akamwambia, waache wafu
Yesu akamwambia waache wafu.
He said,
wawazike wafu wao,
Huyu anayeambiwa anaambiwa habari za baba yake mzazi,
this one they'll be told about their own parent.
bali wewe nenda ukatangaze ufalme wa Mungu.
bali wewe
Amen.
Ukristo unaojaa masababu leo.
Christian, that you are full of complaints.
Nilikuwa naenda kuhuduma,
Oh, I was going to the church.
miomba yangu tulikuwa tuonani siku mingi, akatokea.
And then suddenly my uncle that I hasn't seen, and then they came.
Nilikuwa wa kuonekana, lakini kwa sababu
I wanted to show up. But now, this reason,
Yesu mwenyewe iko na presente valeur yake, kwamba valeur yake haiwezi kulinganishwa na chochote kile.
Jesus himself, he's representing his value, that his value cannot be compared with anything.
Yesu sio vile anavyotupa.
Jesus is not what he gives us.
Yeye ni Mungu kama jinsi alivyo Mungu.
He's God as he is God.
Haleluya.
Amen.
Yeye ni Mungu kama vile yeye ni Mungu tu.
He is God as he is God.
Ayajibu maombi yangu, yeye ni Mungu.
If he answers my prayer, he's God.
Asipoyajibu, yeye ni Mungu.
If he doesn't answer them, he's God.
Anamwambia aseme, wewe nani alikwambia akianza safari na mimi anaweza akatoa sababu nyingine?
He's telling him, he said, you, who told you when you start a journey with me, they can bring another reason.
Unataka kunilinganisha na kifo cha baba yako?
You want to compare me with the death of your father?
Aseme hapana, aseme hapana, acha wafu.
He said, no. He said, no. Let the dead, and that's a reason why people who receive Christ and they know his value, they are Christians when they have death.
Ndiye sababu waliompokea Yesu na wanaijua thamani yake ni Wakristo wakifisha, ni Wakristo wakiugua, ni Wakristo wakiwa na kazi, ni Wakristo wakiwa na nguo.
When they are sick, they are Christians. They are Christians when they have a job. They are Christians when they have clothes.
Haleluya.
Amen.
Mtu wa tatu, Papa Valerie.
And the third person,
Kitabu ni Luka 9 na 61.
61.
Mtu mwingine akamwambia,
Mtu mwingine, mwambie jirani yako, mtu mwingine akamwambia.
Tell your neighbor, another person say to him. Amen.
Na wakati tunaenda hapa,
And when we go in this place,
utafute masababu zenye uko nazo ndani yako.
search for the reasons that you have in your heart. Amen.
Na mimi niko mtu.
You know, I'm also human.
Na mimi nilifika kumwisho.
No, I'm at the end.
Bandu, hitaji ya kushinda mpaka unakatazwa kuenda kuzika baba yako.
Oh, Jesus. The request that they deny you even to go and bury your father.
Kwa hiyo wewe unaweka mbele, unaweka sababu food stamp yangu wameikata.
Now you're putting a reason, oh, my food stamp, they lock it down.
Mkristo,
A Christian,
unaweza kuwa na problem.
you can have a problem.
Jua ya gisi ya kujere problem.
Know how to manage the problem.
Usifanye probleme yako
Do not make your problem
ikakuwa sumu.
to be a poison.
Kwa maana kuna mtu ambaye
Because there's a person, when they get a problem,
akipata probleme inakuwa sumu.
it becomes a poison.
Uliona vile ananifanya?
Hey, did you see what they did to me?
Unaona, basi mimi nasemaga, unaona,
You saw, I cannot even speak.
unaona,
You saw what they did to me. You saw what they did.
Mkristo wa kweli ambaye anajua thamani aliye ndani yake, watu wasijue position yako, kuliko kusema kaa kimya ukingoja muda wa Bwana.
A true Christian, they know the value who is in them. Let people not know your position. Without saying anything, just be quiet. And you are waiting on God's time.
Kikubwa uhakikishe kwamba uko innocent.
The big thing, know that you are innocent. Amen.
Mtu wa pili, wa tatu anasema nini?
The third person.
Mtu mwingine akamwambia, Bwana, nitakufuata, lakini naomba kwanza nikawaage jamaa zangu.
Mtu mwingine akamwambia, aseme Bwana, nitakufuata, lakini naomba kwanza. Huyu sio kuzika, naende kuaga.
This one was not bearing, but he wants to say goodbye.
Yesu akamwambia, mtu yeyote ashikaye jembe kulima kisha atazama nyuma
Yesu akamwambia, mtu yoyote ashike
Amen.
hafai katika ufalme wa Mungu.
Amen. Amen.
Wangapi walishalima hapa?
Amen. How many people they have farmed? Amen.
Mnapandisha moyo wote. Next Sunday naleta jembe uoneshe experience.
Next Sunday, I'm bringing the whole so you can use it.
Kama uyalimaga jembe inakumalizaga makucha we peke.
If you have never farmed,
Kwa hiyo mnapandisha moyo wote. Next Sunday ndaleta hapa. Wale walimaji wanajua
the people who are farmed, they know.
nani anaweza akalima na anaangalia huku.
Who can be farming, instead of focusing front, they are looking behind.
Unaweza ukalima lakini hautafanya nini?
You can farm, but you're not going to have a straight line.
Mistari yako itakwenda.
Your lines will be curved. Amen. Yes, Lord.
Ndicho Yesu alikuwa anasema.
And that's how Jesus was saying,
Mtu anayeniamua amenifuata, akienda anaangalia kwenye ametoka,
that whoever wants to follow me. And now they're looking at where they came from.
Ukristo wake utakuwa ndio pale aseme jina la Bwana linatukanwa kwa ajili yenu.
Your Christianity will be curving. And that's how they're saying the name of God is being insulted because of us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Kwa hiyo katika neno la Mungu
Now, in the Word of God,
haya mambo
these things,
mbona ni magumu?
it's very hard.
Je, kuna wenyewe walioyaweza?
Are people who were able to succeed?
Biblia inaniambia ndiyo, lakini kwa kukomboa muda.
The Bible tells me yes. And now serving time,
Walioyaweza
the people who succeed,
ni watu ambao walikuwa wanadamu kama mimi na wewe,
they are people those, they were human as you and I, but they were called
lakini waliitwa na wakaijua thamani ya Yesu na walikuwa na vitu.
and they knew the value of Jesus and they had things.
Lakini Yesu alipowaita kwenye ukisoma Yohana 14:17
But Jesus, when he called them, if you read John 14:17, there's a word that says
kuna neno linasema, aseme nyinyi sio wa dunia hii, niliwachagua ndani ya dunia, lakini nyinyi sio wa dunia hii.
that you are not from this world anymore. I chose you in the world, but you are no longer of the world.
Maana yake nimewatenga.
That I put you aside.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Akawaambia nyinyi sio wa dunia hii.
And he said, you are no longer people of this world.
Ya kwanza walijua ya kwamba wametengwa na dunia,
The first thing they knew, that they've been denied by the world,
wametengwa, wametoka ndani ya dunia,
that they've been separated from the world.
walichaguliwa ndani ya dunia, na sasa wao wamekuwa mali ya mtu mwingine.
They were chosen in the world, and now they become the treasures of somebody else.
Jambo lingine,
The other thing,
utasoma kwenye Yohana
you're going to read in the book of John
15:19,
15, 18, 19,
kwenye 14:17,
and 14 and 17.
waliongozwa na Roho wa kweli.
They were led by the true spirit.
Samani nilikuwa ni kwenye Yohana 14:17,
And when we started in John 14:17,
Yesu aliwaambia wataongozwa na Roho wa kweli,
and Jesus told them, you'll be led by a true spirit.
na asili ya huyu Roho wa kweli
And the nature of this spirit, the true spirit,
aseme yeye atakuja kumtukuza Kristo,
that he's going to come and glorify Jesus.
na huyu ndiye Roho walimsubiri wampokee.
And this is the spirit they waited for them to receive.
Na huyu Roho atakapokuja,
And this spirit, whenever he comes,
si tu kwa kuweza kuwajaza,
it's not only to fill them up, but also
lakini pia wataonekana wametengwa,
they'll be seen that they were set apart, that they were of the world, and now they are no longer of the world.
ya kwamba walikuwa wa dunia, lakini wao sio wa dunia hii tena. Amen.
Amen.
Jambo lingine lililowapelekea, na hili napenda tulisome katika Matendo ya Mitume 20:24.
Another thing that made them, and I want us to read this, in the book of Acts 20:24.
Soma kwa haraka.
If you can read for us really quickly.
Ndiyo.
20:24.
Anasema nini?
Kitabu ni cha Matendo ya Mitume 20 na 24, na maandiko yanasema, lakini siyahesabu maisha yangu kuwa ya thamani kwangu, kama kuyamaliza mashindano ya kukamilisha ile kazi Bwana Yesu aliyonipa, yaani kazi ya kuishuhudia Injili na neema ya Mungu.
Ndiyo. Lakini ndiyo. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Sababu kubwa hawa wenyewe tumepokea injili kutoka kwao,
The big reason the people that we received the gospel from,
waliweza na wanavaa damu na nyama kama sisi.
they were able to conquer with the body like us.
Last week nilikwambia maisha ya wokovu
And last week I told you salvation life,
hatuyawezi, tunawezeshwa,
we are not able, but we are being helped.
na tunawezeshwa na Roho Mtakatifu.
And we are being helped with the Holy Spirit.
Na huyo Roho Mtakatifu alikuwa ndani ya Paulo.
And that Holy Spirit, he was in Paul.
Huyu Paulo ambaye alikuwa mbele ya adui
And this Paul was before the enemy The enemy of the church.
wa kanisa, Sasa anageuza upanga,
And now he's turning his sword.
anakuwa kama adui wa dunia sasa
And now he's becoming the enemy of the world to preach the gospel.
kwa kuihubiri Injili. Sasa wanamwambia hatari iliyo mbele yake.
And they showed him the danger that's in front of him.
Paulo anasema, siyahesabu maisha yangu kuwa kitu.
And Paul is saying that I don't count my life as anything precious.
Mitume wa Yesu walikuwa na uhakika ya kwamba mbingu iko na jehanamu iko.
The disciples of Jesus, they had assurance that heaven is there and hell is there.
Ndugu yangu, watu wengi wanaweza kuhubiri habari za mbingu, wanaweza kuhubiri habari za jehanamu, lakini hawana uhakika ya kwamba mbingu iko na jehanamu ipo.
My beloved, a lot of people, they can preach about the heavens. They can preach about hell, but they don't have the assurance that heaven is there and hell is there.
Kwa sababu nikijua mbingu iko, jambo la kwanza ni kuanza kutafuta information ili mtu aingie mbinguni anapaswa afanye nini?
Because when I know heaven is there, the first thing is to find the information. For a person to go to heaven, what can they do?
Hakuna mwalimu wa teolojia anajua
Nobody who studies theology, they know.
anayetupa confirmation kwamba mbingu iko
The one who gives us confirmation that heaven is there
ni kama tuko na relation na Roho Mtakatifu, maana yeye ndiye anapajua.
is when we have a relationship with the Holy Spirit. He's the one who knows that place.
Mwenyewe anajua kwamba jehanamu iko,
The one who knows hell is there
ni mpaka tuwe na relation naye.
is when we have a relationship with him.
Ndiyo maana wakati ambako hatuna relation naye, tunaishi maisha ya mafu mafu.
And that's the reason when we don't have a relationship with the Holy Spirit, we are living like a don't care life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Roho Mtakatifu ndiye aliyewasaidia wakakuwa na assurance ya kwamba sitaishi katika huyu mwili miaka yote,
The Holy Spirit helped them. And they had the assurance that I'm not going to live in this body all my life.
hata kama nikiondoka ninajua ninakwenda, mbingu iko.
Even when I leave, I know where I'm going. Heaven is there.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Jambo lingine lililowafikisha kwenye kusudi na Mungu awajivunie.
Another thing that made them reach to get to the purpose and God to be proud of them.
Warumi sura ya 8 mstari wa 14, hatutasoma uandike.
We're not going to read, but Romans 9:14.
Inasema hivi, wale wanaoongozwa na Roho wa Bwana
It says this: those who are led by the Spirit of God, they are the child of God.
ndio wana. Kuongozwa na kutumiwa
To be led and to be used, it's two different things.
ni vitu viwili tofauti. Na Wakristo wengi na utumishi wetu tunatamani Mungu atutumikishe bila kutuongoza.
And a lot of Christians, and with our ministry or the calling, we want God to use us instead of God to lead us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema wale wanaoongozwa na Roho wa Bwana
He's saying, those who are led by the Spirit of God, they are the children of God.
ndio wana wa Mungu. Mungu anawajivunia.
And God is proud of them.
Aseme wale wanaoongozwa na Roho wangu hao ndio wana wangu.
He said, those who are led by my Spirit, those are my children.
Maana Roho wa Bwana atatufanya tusione kwamba maisha yetu ni kitu,
Because the Holy Spirit, he will make us, for us not to see our life like valuable, like
kama vile kuutumikia ufalme wa mbingu.
to serve the heavens or the kingdom of God.
Maswali yako hapa mengi juu ya kujua ni roho wa aina gani,
There's a lot of questions here to know what kind of spirit.
na nitakuwa hapa na mambo machache.
I'll be here. I'll have few things.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Hapa nina jambo moja hapa.
I have one thing here.
Iache chini mama.
Amen.
Sikupotea kuangusha. Hapa nina jambo lingine hapa
I have another thing here.
ambalo ninataka tuelewane kidogo.
I want us to understand each other.
Nitaita kijana wangu kuya.
I'll call my young man to come.
Hapa niko na kalenda.
Here I have a calendar.
Kalenda Yako inasoma mwezi gani?
And what is the month your calendar is saying? Just look at the calendar.
Kalenda yako iko mwezi gani?
It says January.
Leo tuko tarehe 8 mwezi wa kwanza.
Are we January?
Tuko tarehe 8 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo ili usonge mbele unabidi ufanyaje?
For you to go forward, what do you do? Amen. You have to take the other day back.
Tuko February.
Are we February?
Si vile? Unahitaji February?
Do you need February?
Unahitaji?
Do you need February?
Lakini uliishi. Kwa nini leo hauipendi, hauihitaji?
But you lived it.
Ilisha?
You don't need February because you already passed.
Ilisha? Pitisha.
Now it's past. You pass it.
Kwanza chana.
Just tear it up.
Chana.
Just tear it up. Amen.
Okay, unabaki na nini?
And now you have what? You have March.
Chana mwezi wa 4.
Now cut the fourth month.
Kwa nini?
Why? I haven't lived there yet.
Mwezi wa 4
Amen. The fourth month
unafanya nini?
is hidden.
Kwa nini hii uliichana?
Why did you throw this?
Ime expire.
It's expired.
Mwezi wa 4
The fourth month,
haujauishi lakini unauhitaji.
you haven't lived it, but you need it.
Unisikilize sasa.
Listen now.
Jambo la kwanza,
The first thing,
tunapokuwa tunasherehekea, kila mwanadamu yote chini ya jua
when any human being under the sun,
tulizaliwa tuko na kalenda yetu mbinguni.
we have our own calendar in heaven.
Kila siku unayoishi kuko page inaenda nyuma ya mgongo wako.
Every day that you live, there's a page that is going behind you.
Na kama huku unaenda ulikuwa ku January, ulikuwa ku Janvier, unakuwa Fevrier, unakuwa March, huku unaelekea wapi?
And if you're in January, now in March, where are you going?
Huku unaenda mbele.
You are going forward.
Kwa hiyo kila siku unayoishi,
So every day that you live,
kila birthday unanunua sijui hivi,
any birthday you celebrate or buy something, know that this is my year I was born.
lakini ujue huu ndo mwaka wangu nilizaliwa, lakini huu mwaka unaenda nyuma ya mgongo wako.
But that year will be behind you.
Wengine wa kufuata unaenda nyuma ya mgongo wako.
Another year will pass behind you. It'll be behind you.
Wengine wa kufuata unaenda nyuma ya mgongo wako.
Another year will be behind you.
Acha niende kwa haraka kwa kufanya.
Let me go forward.
Katika unaishi, tunaenda ku December.
And after leaving, and now you're in the month of December.
December inaisha.
Now December finish.
Kamata tu imeisha.
Just think about it's finished.
Ipitishe.
Now make it pass.
Kuna kuwa nini hapa? Angalia huku tuko tunafanya huduma papa. Kuna baki nini?
Now look, what is there?
Hii karatasi unauhitaji.
Do you need that paper?
Kwa nini hauhitaji na inafanana na hizi?
Why you don't need it? And it looks the same.
Haina maelezo yoyote.
It doesn't have any instruction.
Watoto wa Mungu, sikiliza.
Children of God, listen.
Kadiri tunaishi,
The same way we're living,
fanya vyenye unajua, lakini ujue chochote kile,
do whatever you know, but know that whatever it is,
uza vyenye utauza, fanya vyenye utafanya, lakini ujue kalenda wewe hauna uwezo wa kuitourner.
buy whatever you want to buy, do whatever you're going to do, but know that the calendar, you are not able to turn it.
Kuna ambaye aliitunga kalenda,
There's somebody who created the calendar, and is the one who's making it over.
ndo anakuwaka anaitourner, anaitourner inaenda nyuma ya mgongo.
They will turn it behind your back.
Katika hizi tumeambiwa
In this, we were told,
kijana Upendo amesema hivi,
the young man, and he said this,
hii papier nilikuwa nahitaji juu iko na programu, iko na maandishi,
that this paper, I wanted it because he had numbers, but here it's blank.
huku hakuna kitu. Kwa hiyo
So for God,
Mungu ataenda na wewe wakati kungali programu na wewe,
he will go with you when there is a program with you. Amen.
lakini kutafika sehemu
And there will be a time.
hakuna kitu.
It's empty.
Mungu anakuambia Paulo anamwambia Timotheo, mwanangu, wakati wangu wa kufa, nimeangalia kwenye kalenda, mbingu zimeniambia nimefika kwenye page ya mwisho, haina programu tena.
And God will tell you, Paul told Timothy, my son, my time of death, that I looked in my calendar, that heaven told me that I have got to this last page, doesn't have any program for me.
Uwe na daktari mwenye anakufataka kunyumba,
Either you have a doctor who comes at home to check you,
uwe unafanyaka appointment sijui ende wapi.
you do appointment wherever you go.
Sisi wote kama Yesu hajarudi,
All of us, if Jesus hasn't come back,
siku moja tutafika kwa huyu ukuta.
there's a day we'll get to this wall.
Mungu atasema
God will say,
miujiza, nilipona kansa, niliponya diabetes, niliponya na hiki, nikapona na hiki.
miracles, that I was healed from cancer, from diabetes, and I heal this and I heal that.
Nikifika hapa, Bwana anasema imetosha.
When I get to the empty place, God will say it's enough.
Uogope kifo.
Either you're afraid of death, either for you to move here, church, sleep here.
Ukitaka uhamie hapa kanisani, siku moja utafika hapa.
There's a day we'll get to an empty place.
Hapa ni kama ulitembea na Mungu
Here is where you had a path with God, that from January,
katika kuanzia Januari. Hapa niko nazungumzia, sizungumzi hii kalenda, nasema kalenda ya Mungu.
here I'm not talking about a physical calendar, but the calendar of God.
Hii iko na page 12.
This one has only 12 months.
Kalenda ya Mungu sijui ina miaka mingapi.
I don't know the calendar of God has how many months.
Hii kalenda hata 2027 itakuwa tu na page 12.
And this calendar, even 2027 will be 12 months only.
Lakini kalenda yangu na kalenda ya Jocelyn mbele za Mungu hazifanani.
But the calendar of my life and the calendar of me or the pastor, it doesn't look the same.
Kuna watu walipewa kalenda ya miaka 10.
There were people who were giving calendars of 10.
Kuna wenyewe waliishi 15.
There were people who lived 15 years.
Kuna wale waliishi 20.
There were people who lived only for 20 years.
Kuna wa 50.
There were 40.
Hiyo ni kalenda.
That's the calendar.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Kalenda hii
This calendar,
Upendo anangoja kuuza ingine mwezi wa 10 na mwisho wa, au mjanvier.
and Upendo is waiting to buy another calendar in at the end of the year.
Hii ni kalenda ya karatasi.
This is a physical calendar.
Lakini kalenda ya Mungu, kalenda ya Mungu, ninaweza sema kesho nitafanya, kumbe usiku nimefikia hii karatasi.
But the calendar of God, the calendar of God, I can say that tomorrow I'll do this. And now at night, I'm at the empty place.
Kuna ndugu mmoja yuko Las Vegas,
There's a brother in Las Vegas.
wameniita kunambia, nilikutana naye siku zinaisha, anasema Pastor, tunashangaa,
They called me to tell me. I met him a couple days ago. Pastor, we're surprised.
unamjua, unamkumbuka ule baba fulani? Ndio, walimkuta kuvola, hakukuwa anaumwa.
Oh, do you remember that gentleman? They found him, he was driving. He was not sick. He got to an empty place.
Haleluya.
Amen.
Lakini nataka nikwambie kitu kingine.
And I want to tell you one thing.
Kama Januari mpaka Desemba ya kiroho,
If January to December in a spiritual life, if it's 40 years,
kama ni miaka 50, ndio Januari na Desemba yako.
and that's your January and December, if it's 60 years, if it's 70 years, if it pleases the heart of God, God can add numbers on the empty one.
Kama ni miaka 60, kama ni 70, ukiufurahisha moyo wa Mungu, Mungu anaweza kuweka maandishi hapa. Anaweza weka programu hapa.
He can put numbers on the empty paper.
Isaya anaenda mwambia Hezekia,
As Isaiah went to tell Ezekiel, he said, you are at the end of the paper, there's nothing else.
umefika kupapia ya mwisho, haina kitu. Hezekia anamgeukia Mungu.
And Ezekiel turned to the wall and said, and God told him it's true.
Mungu akasema ni kweli. Isaya sio nabii wa uongo.
Isaiah is not a false prophet.
Ulikuwa umefika, lakini ninaandika programe.
You were at the empty place, but now I'm adding another program.
Nitachora programe.
I'll draw another program.
Nitakuwekea programu sababu umefurahisha moyo wangu.
I'll add another program because you please my heart.
Mwana wa Mungu,
Child of God,
Mungu akusaidie.
may the Lord help you.
Angalia maisha unaishi.
Look at the life you're living.
Angalia maisha ninaishi.
Look at the life I'm living.
Kesho hatuijui.
Tomorrow is, we don't know.
Kwa nini tunaishi Kuitwa Wakristo na tunaishi upagani?
Why are we living? We are called Christians, but we're living like pagans.
Wakristo wanakulana chini kwa chini.
Christians are eating himself downwards.
Na wako wanasema Bwana asifiwe.
And they're saying, praise the Lord.
Nikwambie ndugu yangu, ile maneno yote wanaisemaga yulu ya kaburi,
Let me tell you, my beloved, whatever words they say on top of the tomb, there's nothing will attach me.
hakuna hata limoya linanihusu. Yenyewe watasema ni ya kufariji Mama Leila na watoto na wengine.
What will they say is to comfort the family.
Yenyewe yana thamani kwangu ni yenyewe mimi nitamaliza nayo.
But what is valuable to me is the ones that I'm going to finish with.
Jinsi nimeishi na Bwana.
How I'm living with God.
Ulisema mwezi gani ukingali una uhitaji?
What month do you still need?
Mwezi wa 4 ungali una uhitaji.
He still needs the fourth month.
Nilikwambia ukate au kutaka kuukata.
I told you to tear it. You said no.
Na kama wewe mwenyewe hautaki kuukata, unaweza ruhusu mtu mwingine mnyumba yako akuye kuukata?
If you don't want to tear it, the fourth month, can you allow somebody to cut it off? Amen.
Unaona kwenye protection ya Mungu inatokea.
And you see where the protection of God comes from.
Wachawi wanataka kukata, wanataka kukata April.
The witches wants to take off April for you.
Lakini Mungu anasema April ningali nayo programme.
But the Lord says, April, I still have a program for you.
Watu wabaya wanataka kukukatisha.
The evil people wants to stop your fourth month.
Mungu anasema March.
But God said March.
March iliniservir.
He said, March, you served me.
Na hii April ninahitaji.
And this April, I still need it.
Watu wakitaka kuikata,
Whenever they want to cut off April,
maana yake Mungu anauliza.
he said, God is asking.
Ulisema wewe ulikatala, si vile?
You say you refuse.
Maana yake Mungu anauliza.
And now God will ask.
Na hii kalenda si wewe ndio uliuza?
And that this calendar you bought it.
Alafu mwenye anataka kukata aliinunua. Kwa hiyo Mungu aliyekuumba anasema si amukata.
God himself who created you, he said, I'm not going to cut you off.
Kisha mchawi aseme anataka kukata.
And now a witch person wants to cut you off.
Ipu.
No, impossible. Yes, Lord. Yes, Lord, impossible.
Mungu anaweza kuacha?
God will not allow it.
Tayari accident imeandaliwa ku highway.
The accident is already prepared in the highway.
Asema hii April.
He said this April, this April, this is the end for this person.
Hii April ndio mwisho. Nyuma kuko May.
And another one, there's May.
Oh, wanasema hii April ndio mwisho.
And they're saying that this April, this is the end.
Mungu anasema leo mnajidanganya.
And God is saying, He said, you are lying to yourself.
Kungali na May, kungali na Juni, kungali na Julai, kungali na August.
That we're still May. There's still June. There's still July. There's still August. Amen.
Ndiyo sababu
And that's the reason why
Elisha
Elisha told,
anamwambia yule akida
and they told Akida,
aseme utaona utakula.
he said, you will see it, you will not eat.
Ndiyo sababu
And that's the reason why
wenyewe wanaweza lenga seme April usivuke.
people who say that April, you're not going to cross over, God will give them May.
Mungu anawasurprise anakupatia na May. Aliingia, wataona lakini
He said, did he enter? Yes, they will see, but they will not eat.
kusema Mungu afanye hili jambo lazima ulipe gharama.
For God to do all this, you have to pay a cost for the heart of God to be pleased.
Moyo wa Mungu kufurahie. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Ndipo hapa Upendo akiona mtu yuko anataka kukata, Upendo atamwambia no, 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 hapana kukata.
And that's why Upendo wants somebody to cut it. Upendo will say, no, do not cut it off.
Hapana kukata, usikate.
Do not cut it off.
Unataka Mungu apigane na wanaopigana na wewe.
You want God to fight people who are fighting you?
Furahisha moyo wa Mungu.
Please the heart of God.
Maana yake mu March
The meaning is March.
Mungu aliona faida.
God saw the prophet.
Uligusa mioyo ya watu kwa maisha yako.
You touch the people's heart.
Sisemi vya kuhubiri, maisha yako yamegusa watu.
Your life touched people's heart, not preaching.
Mungu anasema nitakupatia na April.
And God says, He said, I will give you, and I'll give you April.
Na hapo mu April iwe kansa, iwe diabetes, iwe ni nini.
Even in April, either cancer, either diabetes, either what?
Paulo anasema, e Bwana, kazi ningali nayo, lakini huyu mwiba nakuomba uniondolee mwiba.
Paul says, he said, Lord, that I still have a job, and I'll take this stone, take it off.
Bwana anamwambia mwiba siondowi, neema yangu ya kutosha, utamaliza.
And the Lord told him, he said, I'm not taking off, but my grace is enough. You will finish. Amen. Amen.
Lipa gharama.
Pay the price.
Kuna mambo mawili.
There are two things.
Kufika hapa, maana yake Mungu anasema imetosha.
For you to get to there, here God will say this, I'm done.
Lakini watu wabaya wanaweza kukukatia njiani bila uyafika hapa.
But Bad people can make you stop before you even get to the empty one.
Kwa sababu itatokana na wewe umejitoa munjia ya Mungu.
Because the reason you are leaving the path of Jesus.
Ukijitoa munjia ya Mungu unajitoa mprotection ya Mungu.
When you leave the path of God, you are taking outside from the presence of God.
Utasema sema niko na Yesu, utasema niko Mkristo.
You can say, I'm a Christian, I have Jesus.
Ukristo sio kuwa na cheti cha kubatizwa.
Christian is not to have a certificate of baptism.
Jina la Bwana libarikiwe. Asante kijana wangu.
Praise the name of Jesus. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako, lipa gharama usikatiwe njiani.
Tell your neighbor, pay the price so that they cannot catch you on the way. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Oh, haleluya. Yes. Hii ni nini?
And what is this?
Rachel alienda wapi? Okay, Mama Leila karibu. Hii ni nini watu wa Mungu?
What is this?
Mwenyewe aone afanye nini? Mnaona?
Whoever doesn't see it, what is it?
Baluni.
This is a balloon.
Kwa nini mimi naipita nyuma?
Why am I'm passing through it?
Kwa sababu iko wapi?
Because it's flat. Hey, amen.
Hey! Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Oh, haleluya.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Amen, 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 amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Amen, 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 amen.
Kama baluni haijai itakuwa imenikoshone kabisa.
If the balloon does not go through, it's going to disappoint me really.
Haleluya, amen.
Amen.
Haleluya, amen. Oh. Haleluya, amen. Oh. Oh, haleluya, amen. Haleluya, amen. Oh. Haleluya, amen. Oh. Oh, haleluya, amen. Hawafungaki. Haleluya, amen. Oh. Haleluya, amen. Oh. Oh, haleluya, amen. Haleluya, amen. Oh. Haleluya, amen. Oh. Amen. Oh. Haleluya, amen. Oh. Haleluya, amen. Oh.
Amen. Hallelujah.
Oh, haleluya, amen.
Amen. Amen.
Haleluya, amen.
Oh, amen.
Oh. Haleluya, amen.
Oh, amen.
Oh. Nataka
Hallelujah.
oh, haleluya, amen.
Amen.
Haleluya, amen. Oh.
Oh, amen.
Haleluya, amen. Oh.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Hallelujah. Amen. Praise the name of Jesus.
Amen, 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 amen.
Wamenambia kuko mamodele tofauti,
Amen.
lakini somo ambayo Roho Mtakatifu amenipa
But the teaching that I wanted to show, the Holy Spirit gave me,
ilikuwa kuhusu baluni kae juu.
it was for the balloon, the ones that float in the roof.
Alafu kilichofanya hii baluni yenye nilikuwa na kanyaga ikapanda juu, inakaa juu ni nini?
What makes the balloon stay up?
Kitu gani kimebadilisha?
What changes it?
Ha? Tusome kitabu cha Mwanzo.
Let's read in the book of Genesis.
Kitabu cha Mwanzo.
The book of Genesis.
Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Karibu sana tu.
Genesis 2:7.
Ndio.
Tutasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, neno la Mungu linasema,
Amen.
Ndio.
Bwana Mungu akamfanya mtu
Bwana Mungu Mtu kwa mavumbi ya ardhi, kama vile ambako simama pale papa.
Kwa mavumbi ya ardhi. Amen.
Just stand right there.
Mwanzoni niliweka baluni chini.
At the beginning, the balloon was on the floor.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya
And God created a man from the dust of the ground.
Akampumulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Amena.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Nataka nimuulize Jocelyn,
The pastor want to ask me,
wakati unaenda kununua hii baluni,
whenever you go to buy this balloon,
unakuwa uko na malengo nayo? Hapana.
do you have a purpose or not? Yes.
Wakati unainunua kuitoa kunani ku swati banaitoa mu box,
And now when they take the balloon out of the box,
inakuwa kwa ile hali ambayo ilikuwa hapa, si vile?
and it becomes on the flat, yes.
Lakini wakati mwingine unawaambia wakutilie pumzi,
And sometimes you want them to put the air already.
kwa sababu chenye unataka kuitumikisha
Yes. Because the reason that you want to use it for,
sio hakiwezi kutumika na ile baluni iko flat vile,
it cannot be used when the balloon is flat like that. Yes.
ni mpaka iwe ndani.
Until it's filled with air.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Ukisoma Mungu alikuwa na project,
When you read God had a project,
akasema tumuumbe mtu kwa mfano wetu,
and he said, let us create a man in our own image, for him to go and do.
aende afanye atatawala vinavyotambaa na vya hivi na hivi na hivi, si vile?
He will rule. He will rule above everything else.
Mungu akaenda kwenye udongo, akaokota udongo, iko na project kabambi, lakini anafinyanga udongo,
And God went to the ground, the sand, and he took the dust. He had a big project. When he was molding the dust, and the dust was there, though he created the dust, it looked
udongo uko pale, hata kama amesha ubumba unafanana na baluni iko chini.
like the balloon is on the floor.
Projet ya Mungu haijakamilika.
The project of God is not accomplished yet.
Huyu mwanadamu udongo hawezi kufanya projet Mungu aliyo nayo
And this human being as dust cannot do the project of God that he prepared.
ili acomplete ile mission.
For him to accomplish the mission, and God breathed into him.
Mungu akafanya, Mungu akukamata oxygen, Mungu akukamata hali ya hewa.
God did not take the oxygen. God did not take the air around him.
Biblia inasema Mungu akampumulia pumzi
The Bible says this. The Bible said he breathed into him that he was coming out of him.
yenye inatoka ndani yake, maana yake uzima wa Mungu ndio akaachilia ndani ya ule mwanadamu, na ndio ule mwanadamu.
It means the life of God. And that he released into the human being. And that's that human being.
Maana Biblia inasema Mungu ni roho.
And because the Bible says that God is spirit.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Biblia inasema hivi, aseme yule mwanadamu akawa hai, akawa hai, akawa kiumbe hai.
The Bible says this. He said that human being, he was alive. He was alive. It was a living being.
Ndipo Mungu akamwangalia akasema, unaweza kuyafanya mapenzi yangu sasa, kwa sababu Mungu ameshare naye uzima.
And that's how God looked at him. He said, now you can do my will. Because God, that he has shared his life. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Waamuzi, Waamuzi, Waamuzi 16 mstari wa 5.
The book of Judges. The book of Judges. Judges 16:5.
Ngoja niulize wakati mnatafuta.
While you are searching for it, let me ask this.
Delila alimuuliza Samsoni nini?
Delilah, what did she ask him? What did she ask Samson? He said, what is your strength? Amen.
Haleluya.
Amen.
Soma 16 mstari wa 5, anasema nini?
16:5.
Wale watu walimwambia nini Delila?
What did they tell Delilah?
Waamuzi 16:5 inasema, viongozi wa Wafilisti wakamwendea yule mwanamke na kumwambia, mshawishi ili upate kujua siri ya nguvu zake zilizo nyingi.
Ndio. Ndio. Na kumwambia, ndio No, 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 rudia pale.
Let's go back a little bit.
Na ndio maana niliuliza. Rudia pale.
Tunarudia. Viongozi wa Wafilisti wakamwendea yule mwanamke na kumwambia, mshawishi ili upate kujua siri ya nguvu zake.
Oh. Swahili yako inasema,
Asili ya nguvu zake.
Hii inasema siri, labda mimi version yangu ni tofauti.
mwenye uko na Swahili nyingine asome.
Tasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Mstari wa 5 Waamuzi 16.
Yes.
Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, Mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake.
Asili ya nguvu zake.
The
Simama.
Amen.
nature of his secret.
Siri na asili ni vitu viwili.
The nature and the secret is very two different things.
Asili maana yake source.
The nature is the source.
Amen.
Kilichomfanya mwanadamu aliyekuwa mavumbi apate kuinuka na aanze kutawala viumbe
What made a man to be dust, for him to stand and to rule over animals,
ni asili ya Mungu iliingia ndani ya mwanadamu.
it was the nature of God went into human beings.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Yesu ili aanze ministeri
Jesus, to start his ministry, he waited for the Holy Spirit.
alingoja Roho Mtakatifu. Mitume walipokuwa pale Yerusalemu,
The disciples were, when they in Jerusalem, they were on the high room.
walikuwa kwenye chumba cha juu, walingoja asili ya Mungu, walingoja asili ya Mungu.
They waited for the nature of God. They waited for the nature of God.
Source yao ilikuwa ni asili ya Mungu, ikaingia ndani yao.
Their source. It was the nature of God. And he entered them.
Kama vile upepo unanyanyua baluni,
It's like how the air will make the balloon float.
ndivyo walifika wanainuka.
And that's how they floated also.
Hawakujali tena maisha yao, hawakujali kulala njaa wala kushiba.
They did not care anymore about their life. They did not care even sleeping hungry or being full.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise Jesus.
Tumesomewa aseme mwanadamu akawa kiumbe hai.
The Bible says that the human being became a living life.
Mkristo ambaye yuko hai, Mkristo ambaye yuko hai ni yule ambaye asili ya Mungu iko ndani yake.
A Christian who's alive, a Christian who's alive is the one that the nature of God is inside them.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Uzima wa Mungu uko ndani yake.
The life of God is inside them.
Sikiliza niwaambie,
Listen, let me tell you.
mtu anaweza kulala tangu asubuhi
Somebody can sleep from morning all the way to night.
mpaka usiku, familia inaogopa, aseme amekufa, hayalalaga hivi.
And the family is scared. And they say they are dead. They've never slept like this.
Wanaogopa.
They are scared.
Mwisho wanatuma mtu, wende umwangalie, umwamshe, uangalie.
And at the end, they'll send somebody. Go and look at this person. Wake them up. Wake them up.
Ule mtu anaenda, anarudia kumwamsha, wanamwambia iko wapi?
And this person will go and he will come back without waking the person sleeping. And they ask, where's the person?
Aseme nimemwacha analala. No, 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 alalagi hivyo, labda amekufa.
He says he's still sleeping, maybe he's dead.
Anaweza kuwakonfirme, atawaambia hivi, hapana, yuko hai.
He will confirm to them. He will tell them. He'll tell them he's still alive.
Chenye kitamfanya awambie yuko hai na yeye akumwamsha ni kitu gani?
What will confirm that he's still alive?
Iko na mikono haifanyi kazi, mguu haufanyi kazi, lakini uhai uko ndani yake.
It's because they are breathing. The hands are not working. The legs are not working. But life is still inside them.
Ndivyo Mkristo, hata nikifisha, watakao kuja kuniangalia watanikuta niko hai.
That's how a Christian, either when I have death, people will come and see me. They'll find me, I'm still alive.
Sio Ukristo wa periode.
Even it's not a Christian of periods.
Niwe na kazi huko Mkristo, sina kazi niko Mkristo.
Either I have a job, I'm a Christian. I don't have a job, I'm a Christian.
Ukristo leo tuko na Wakristo waliokufa.
Christian. Today we have Christians who are dead.
Uzima wa Mungu ukiwa ndani yako unakunyanyua, unakunyanyua, unadharau usharati, unadharau, unadharau majivuno, unadharau kutetana, unadharau na kudharau, sababu uko hai.
When the life of God is inside you, He will lift you up, float you. He will float you up. You minimize prostitution. You minimize it. You minimize pride. You minimize gossiping. You minimize because you are still alive.
Maana uwezo wa Mungu, uzima wa Mungu unakunyanyua, vingine vyote vinakuwa chini yako, vinakuwa chini yako.
Because the life of God, it will float you up. And everything else will be underneath you. It will be underneath you.
Ukabila unakuwa chini, ubaguzi unakuwa chini, majivuno inakuwa chini, sababu umenyanyuliwa.
The tribalism will be under. Choosing people will be beneath you. Pride will be beneath you. Because you are floated up.
Unakuwa Mkristo ambaye haujali hauko Mkristo wa masababu sababu.
You'll be a Christian that you're not a Christian of a lot of reasons.
Ukimkosea mtu hajaomba msamaha, ulishaenda.
If you met somebody, feel bad.
Ndugu yangu ni unajua watu wengi ukipita umsalimii iko na kiburi,
Before they say sorry to you, you are already asking for forgiveness. You know, a lot of people, if you pass somebody, they say, oh, they are pride.
lakini kuna watu wana kiburi cha uzima.
But there are people who are full of pride.
Anaweza kukusalimia na anajawa kiburi cha uzima, anajawa majivuno, anaona kwamba vyote vingekuwa vya kwake.
They will say hi to you and they are full of pride inside them. They will think everything belongs to me.
Na nataka niwaambie, Mkristo ambaye hayajua kwamba siku moja tutaiacha hii, tutatoka katika huu mwili,
And I want to tell you this. A Christian who does not know that they will leave this body, they will not leave sin.
hakuna siku ataacha dhambi, kwa sababu wewe utajizania wewe ndio zamu wa dunia Mungu ameweka.
Because you think you are the security of the world that God put there.
Sisi wote tutakuacha.
And all of us will leave you.
Tusimame.
Let us stand up.
Jioni ya leo
This afternoon,
maandiko yananiambia
the scripture telling me the nature
ile asili ya Samsoni ilikuwa
of Samson, it was
Inakuwa represente na nywele.
It was represented by hair.
Biblia inasema siku moja juu ya ujinga wake wakamnyoa.
The Bible says because of his foolishness, they cut his off his hair.
Akakuwa weak.
And he became a weak person.
Akakuwa Mkristo weak. Mfano ni kwa Mkristo weak.
An example, he will be a weak Christian.
Kila kitu kwako kinakuwa kawaida.
Everything. Everything for you become normal.
Kila kitu.
Everything is normal.
Hauna cha kujiziwia.
You cannot stop anything.
Unajawa ndani.
You are full.
Unajijua we mwenyewe na mimi najijua.
You know yourself and I know myself.
Wengine unadhania kwamba Ukristo ni kuhubiri. Hapana.
Some people think Christianity is to preach.
Ukristo ni maisha.
Christianity is life.
Ukristo sio kuimba.
Christianity is not singing.
Ukristo sio kupiga kayamba.
Christianity is not playing drums.
Ukristo ni tofauti.
Christian is very different.
Ukristo ni uzima.
Christian is life.
Ukristo sio kutoa sehemu ya 10.
Christian is not giving tithe.
Ukristo sio kutoa sadaka.
Christian is not giving offering.
Ukristo ni uzima.
Christian is life.
Ukristo ni mtu anajitambua.
Christian is a person who knows themselves.
Jioni ya leo maandiko yanasema aseme zile nywele zilipotoka
This afternoon, the scripture says, it says this, that when the hair fell off and Samson became weak.
Samson akawa weak. Lakini ninamshukuru Mungu, anaweza mpa mtu second chance.
But I thank God that he can give somebody a second chance.
Biblia inasema zile nywele zikaanza kuota tena.
The Bible says that the hair of Samson started growing again.
Zile nywele zikaanza tena kuota.
That the hair of Samson started growing again.
Tumeongea mengi jioni ya leo.
We talked about a lot this afternoon.
Naomba umuombe Mungu.
I want you to pray to God.
Mwambie Bwana, nisaidie.
Tell the Lord, help me.
Ninaomba
I pray.
unisaidie.
Help me.
Unisaidie.
Help me.
Uzima wako.
Your life.
Uzima wako udhihirike ndani yangu.
Your life. To be manifested inside me.
Niwe mtu ninayejitambua.
To be a person who acknowledge myself.
Nilitumikie kusudi lako Jehova.
So I can work for your purpose.
Hakuna ulinzi mzuri kama unalindwa na Mungu, lakini Mungu akulinde, anaona piko entere utafanya juu yake.
There's no other protection like God. God has to protect you when he has his purpose.
Tuombe kwa dakika moja, nimkabidhi Pastor Lupande afunge. Karibu sana.
Let us all pray and Pastor Lupande will finish.
Bwana Yesu Kristo, Mungu munaishi.
Bwana Yesu, ninakubariki na kuinua Jehova.
Jioni ya leo niko hapa na kuomba Mungu wa haki unisaidie Mungu. Oh, haleluya. Mwana wa Mungu, endelea kuomba.
Continue praying.
Presence ndani ya jengo haiko ndio Ukristo.
The presence to be in the church is not being a Christian.
Ukristo ni mabadiliko.
Christian is change.
Ukristo ni uzima.
Christian is life.
Najua maneno haya sio wengi wanayoyapenda.
I know these words. It's not a lot of people who love it.
Wengi wanapenda wawaflate.
A lot of people, they want to be flattered.
Lakini nakwambia iko siku nitalala niamke.
But I'm telling you, there's a day that I'll sleep and I wake up.
Bwana aseme sina programu nyingine na wewe.
And God will say, I don't have another program with you.
Imekwisha.
It's finished.
Lakini kuna siku nyingine
But there's a day
Bwana anaweza kusema programu ilikuwa imekwisha, lakini ulifurahisha moyo wangu.
God can say this. He said the program was at the end, but you pleased my heart.
Ninakuandikia programu nyingine.
Now I'm writing another program for you.
Acha kujidanganya kwamba ulinzi wako utatokana juu uko na watoto,
Do not lie to yourself that your protection will come because you have children.
kwamba Mungu atakuonea huruma juu hujamaliza kulipa nyumba,
God will feel pretty because you haven't finished buying a house.
kwamba Mungu atakuonea huruma aseme hatutapata mwingine wa kupiga gitari, wala kwamba Mungu ni nani atalipa nyumba yetu.
That God will feel sorry for you. That we don't have another person to play guitar like you. Or God can say that who will pay our house?
Hiyo siyo ya Mungu.
That is not for God.
Ya Mungu ni wewe kugusa maisha ya watu wengine, wamjue Yesu kupitia wewe.
For God is for you to touch other people, to know God through you. Same.